Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini.
Wabunge wa bunge la kitaifa wamemwomboleza aliyekuwa mbunge wa Malava marehemu Malulu Injendi kama kiongozi ambaye mchango wake bungeni pamoja na eneo bunge lake ni wa kukumbukwa.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyewaongoza wabunge katika hafla ya maombi nyumbani kwake hapa jijini Nairobi alisema mwenda zake Malulu alikuwa kiongozi aliyejitolea.
Malulu, mtazamaji, alifariki baada ya kuugua muda mfupi na alikuwa akihudumu kwa muhula wake wa tatu mtawalia katika bunge na alikuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni.
Mbunge huyo wa mrengo wa Kenya Kwanza atazikwa tarehe 4 mwezi Machi katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.
Injendi was one of the respected members of parliament out of his dignity, his output in the house, his commitment to parliamentary work, his commitment to committee work. As you know, he was the vice chair of the Committee of Education that is chaired by Honorable Meli. And every single member of parliament has eulogized Honorable Malulu Injendi as one of a kind that we need in this country.
Tukiwa wabunge tumepatikana na double tragedy. Pale Senate vile mnaelewa tumepoteza mpendwa Cheptumo, William Cheptumo ambaye alikuwa senator wa Baringo, na hapa tumekuwa hapa kwa Malulu Injendi ambaye ni mbunge wa Malaba. Tumekuja kusema pole.
Mimi na Malulu tumelelewa kishule pamoja. Nimejuana naye zaidi ya miaka 30. Pia katika kuishi sisi ni wa rika moja. Tulitahiriwa mwaka mmoja. Rika inaitwa Vachuma. So nimempoteza ndugu, rafiki.
So we've lost a member of parliament, we've lost a very strong Catholic member who really opposed issues like homosexuality, issues of LGBT through the floor of parliament. He pushed the agenda of moral values of the society, and that is where we met.
Alikuwa ni mtu ambaye amefanya kazi na wabunge wenzake kama marafiki, kama colleague. Alikuwa ni mtu honest. Malulu Injendi vile tumemjua kwa miaka mingi,